Taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba baada ya mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji ya Simba Sports Club kukwama, tume ya ushindani FCC. Leo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji amesema mchakato wa Simba na FCC umekamilika na amefanikiwa kutoa rasmi bilioni 20 za uwekezaji wake ndani ya klabu hiyo. Mohamed Dewji amesema licha ya kuweka bilioni 20 kama FCC walivyomtaka, bado alishatumia zaidi ya bilioni 21 katika miaka 4 ya mafanikio ya klabu ya Simba.
Mimi kwenye miaka 4 nimewekeza bilioni 21.3 kwenye miaka 4, na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi, kuna msajili, tumetoka na Awesomes Sven na Darosa motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilishatag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nimeshaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3 kwenye miaka 4, bilioni 21.3 imeshaingia. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda, lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, Mohamed ana bilioni 20, ana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3 kwa hesabu zangu za haraka haraka itafika bilioni 24. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudeani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51, alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50, alafu bilioni 20 imekuja 49, kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hiyo kelele ya bilioni 20 tuachane nayo, nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa, ishe.
Kubwa ili kuendelea kushinda mataji ya ndani pamoja na kufanya vizuri klabu bingwa Afrika, huku akieleza Simba isifananishwe na timu nyingine katika swala la udhamini.
Wanasimba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wanasimba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back Champions League quarter finals. Sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali, hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo we are number 12 in Africa, number 12 in Africa, na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo. Mipango ya baadaye, tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans, big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Tutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly.
Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hiyo we are almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika mpaka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League.
Mzigo umewekwa ubaoni. Kwa mjadala unahamia, maana ilikuwa mjadala ukiongea mzigo umewekwa.
Wabongo haishiwi. Tanzania, yaani Tanzania kila wakati anatafuta upenyo mdogo aweze kukimbia nao.
Mzigo una
Hapa pakubwa panang'aa, lakini hata padogo palipochafuka hapo hapo anang'ang'ania.
Anatoka napo.
ukisema mzigo umewekwa, labda kwa faida ya wasikilizaji, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, mzigo umewekwa, umereflect kwenye account na ukathibitishwa labda na mwenyekiti kwa niaba ya wanachama, namzungumzia Mangungu, au mzigo umewekwa kwamba turidhike kwa kuona ile hundi mfano wa fedha ikisainiwa na yeye kama mwekezaji katika hafla ya leo ya waandishi wa habari.
Sasa hiyo Edgar unatuuliza sisi au maana hiyo Simba wenyewe ndio
Au namuuliza Mangungu.
Ndio maana tunasema kwa faida kwamba hii tumeona tu mfano wa hundi
Simba wenyewe ndio wanajua. Lakini ile hundi sio mwishoni kule ya maelezo investment yana
20 billions oil, na mimi nilibahatika kuona, lakini wa kuthibitisha kwamba jamani ambaye nafikiri ni mwenyekiti kwa niaba ya
mwenye dhamana, madamu mwenyekiti alikuwepo.
Alikuwepo.
Yule wa bodi ya wadhamini, yule mjumbe wa bodi ya wadhamini, yule ndo mhusika, kwa sababu si ndo assets za klabu zinaondoka.
Mgoyi, Adamu Mgoyi.
Maanake assets za klabu zikiondoka zikienda kwenye kampuni, kwa sababu amesema mchakato unaofuata ni zile assets za klabu kwenda kwenye kampuni. Maanake sasa zile assets haziwezi kwenda kama ile hundi haijawa transacted na kumeonekana kwamba kuna execution ya ile hundi, kwa sababu ile hundi ile ni unaweza ukaandaa tu hata wewe ukaweka lolote, lakini mwisho wa siku kwenye kuhamisha zile mali za klabu ziende kwenye kwa maana kwamba kuhamisha, kwa sababu mpaka brand itaenda kwenye itamilikiwa na kampuni.
Issue yangu ni kwamba tunazungumzia 20B zimewekwa
Of course kama amekuja kutuambia
Yani kuna mwanzoni sijajua kama zitakuwa zimewekwa kwenye mfumo, lakini nafikiri ndio mfumo ambao ulikuwa wana malengo nao, ni kuwekwa kwenye mfumo kama wa fixed account ambao utakuwa kila baada ya muda fulani ile bond inakuwa
zinasoma kwenye account. Aha.
treasure bond
inatengeneza faida. Ile faida ndio inayotoka kuja kufanya kuitumia, lakini sio mzigo kama vile wa udhamini vile, bwana timu yako labda tuseme
Siamini Vicheko FC.
Siamini Vicheko FC, akaunti yako ya Siamini Vicheko FC, afu mzigo umeingia, afu unaweza kuchota ukaanza kufanya matumizi yako.
Matumizi yako
Lakini nafikiri ndio iko kwenye mfumo huu ambao mzigo unaingia, unakaa kwenye fixed account ambayo ndio hiyo bond. Kwa hiyo hiyo inatengeneza faida kila baada ya muda fulani kulingana na wao wanavyokubaliana. Kwa hiyo kile kinachopatikana, kwa sababu itakipatikana labda bilioni 3 labda kwa mwaka au kwa miezi 6, bado si fedha ndogo, wakati ule mtaji ukiendelea kubaki pale pale wa bilioni 20.
Labda kwa mtu ambaye ana wasiwasi pia, kwa upande najaribu kuangalia uhalali wa kile kitendo. Tumeona pale inatumika ni hundi ya Equity Bank. Ni miongoni mwa benki ambazo zina heshima kubwa hapa nchini. Huwezi kwenda kutumia hundi yao mbele ya hadhara, Watanzania wanaona, kwa kitu ambacho ni feki. Kwa hiyo naamini kama kuna inawezekana bado haijakamilika, nadhani Equity Bank watakuwa pia nao wamekubali hundi yao kutumia. Kwa mimi sina wasiwasi kwa benki ambayo ina uaminifu kwa jamii, lakini pia kwa uaminifu mkubwa ambao bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba wamekubali na kwenda kulibariki lile. Murtaza Mangungu mwenyekiti amekwenda amelibariki lile, na heshima kubwa ambayo Mo Dewji anayo, Sidhani, mimi naamini kwamba ni kitu ambacho kipo, ila wasiwasi wangu labda ni kwa sababu gani imechukua muda mrefu namna hii, lakini kwa hapo kwamba
Wasiwasi tena imechukua muda, si ilikuwa bado wanapambana na
hapo wasiwasi ndio ulikuwa kule,
Kule ni mchakato.
mchakato.
lakini kwenye hili sidhani.
Alafu fedha ile shehe bilioni 20 sio tu, sio kama miaka 2000, sio ile 20,000.
Alafu sio unaweka kama unaweka 2000, lazima ujiridhishe. Lazima ufanye nani inayotosheleza, yaani pesa yako ina security kiasi gani, sio unaweka tu.
Ujiridhishe. Ni kweli, unajua ni heri uchelewe unapokwenda lakini ufike kuliko uharakishe alafu ukapotea njia.
Yeah.
Yeah.
Mo anasema ameweka bilioni 21. Tunathibitishaje?
Ameweka
Hapo sasa ndo tulikuwa tunahitaji
Za
akaweka 20.
retirement.
ametumiza matumizi
Ametumia bilioni 21.
Hapo ndo tulikuwa tunahitaji retirement.
Tunathibitishaje kama ametumia bilioni 21?
Tusubiri mkutano mkuu mwaka huu.
Wanaopitisha mapato na matumizi na kujua ni wanachama, na kwenye mkutano mkuu nafikiri ndio sehemu sahihi ya wenyewe kupeana taarifa za mapato na matumizi ya hizo bilioni 20
ni wanachama.
Hiyo bilioni 3 iliyoingia mwaka huu iko wapi?
kila mwaka.
Iliingia mwaka huu kwenye nini?
Si kwenye bajeti ya mwaka huu, lazima kwenye bajeti yote inaonekana kwamba kuna bilioni 3 ambayo haitokani na
Lakini kingine Priva, tusijadili kama vile watu ambao watu hujui chochote. Ile ni timu day to day ina matumizi, na matumizi ni wamesafiri wale kwenda kwenye nchi zaidi ya ngapi, camp, kuna bonus zilikuwa zinaahidiwa, kuna mishahara.
Na mimi bana, na mimi kwenye mpira yani kwe, kwa hiyo
Ile timu yani ile ukishaita kambini tu kinachotafunwa pale ni fedha.
yeah.
Na ituzuii pia kuhoji Rwambano hiyo michakato ya hizo bilioni 21 alizotumia kwenye misingi ya ile transparency ya uwazi.
Yeah, haizuii. Ni
Ndio maana walikuwa
Kwa maana, kwa sababu maswali yanakuja wapi?
kweli.
Maswali yanakuja katika nadharia ya kawaida tu. Miaka 4 bilioni 21 amesema ametumia. Mnaanza kuuliza statement za ukaguzi wa fedha za klabu ya Simba. Unajua katika dhana ya kawaida kwa yule mtu ambaye haelewi chochote, ina maana huyu mtu bilioni 21, ina maana Simba walikuwa ni kama yatima, hawana vyanzo vyovyote vya mapato. Ina maana walikuwa hawatumii fedha yao kabisa.
sasa hiyo ni ya upande wake, hajazungumza Simba General, kazungumza upande wake alichokuwa
Bana yani kama
Tumueleweshe yule ambaye ni wa mwisho
anatoa.
yani
ambaye anaamini kwamba Simba walikuwa wanapokea fedha tu kutoka kwa Mo pasipo wao fedha zao kujulikana zinatumikaje.
Simba nao wana revenue zao ikiwemo gate collection ambazo wanapata kama klabu imecheza quarter final imepata pesa.
Almost 1 billion walikuwa wanapata kwenye kota.
Ya, kwa hiyo fedha ya Simba inaingia vile vile, lakini pia yeye ameeleza fedha ambazo zimetoka mfukoni au kwenye miradi yake kwenda kwenye Simba kwa miaka 4.
Kwa bilioni 21 za Mo plus fedha za Simba ambazo hatujui wametumiaje katika miaka 4 ya Mo.
Ya. Ya.
Hapa kuna maswali mengi sana.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna kitu lazima tujiulize.
Kwani wasiwasi unatoka wapi?
Hichi Mo ambacho anakisema ndio ambacho mimi sina wasiwasi.
Kwenye mpira mimi sina wasiwasi na hela hizo, kwa maana kwamba kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakiishi na kujaribu kushindana na timu za Afrika, sina wasiwasi na matumizi ya fedha kwamba inawezekana ni matumizi ya kuongeza sifuri, kwa maana kwamba sasa hivi Simba inasafiri kutoka Tanzania inakwenda kuishi labda Afrika Kusini, inaishi kama Ahali ambavyo wanaishi. Huwa tunawaandalia Ahali hapa hoteli, wanasema hii hoteli wanapeleka labda Watanzania wanaoishi hapa, wanawaambia nendeni pale, watu wakijua kama ni wachezaji, lakini na wao wanajihudumia. Kwa hivyo gharama zinaongezeka. Simba sasa hivi imekuwa ikicheza mechi utasikia bonus ni kama mishahara ya timu zingine kwa mchezaji kwa mwezi anapata. Kwa hiyo nadhani matumizi ya Simba yamekuwa makubwa na wanapaswa kuangalia ni namna gani wanaweza kukava bila kutegemea hizi hela ambazo zinasikika.
Kinatoka nje kwa mtu
Yaani wewe unatoa kwa sababu ya mapenzi. Kuna siku wewe ni binadamu, unaweza ukashindwa kuzitoa au mambo yanaweza yasikuendee vizuri ukashindwa kutoa na matumizi yameshakuwa juu, tutaona bakuli linatembea hapo. Kwa hiyo kikubwa, badala ya kuanza kuhoji ametoa shilingi ngapi au ameongeza sifuri ngapi, tuangalie sasa Simba kama Simba inawezaje kwenda huko kuweza kukava hizo kosti na kujiendesha.
kujiendesha bila kutegemea hela kutoka kwa mtu.
Yeah.
Na of course mimi nakubali kwamba ni mfano mrahisi, investment ama udhamini ambao Yanga walikuwa nao hivi karibuni kwa misimu takriban mitatu minne, walikuwa hawapishani sana na Simba kwenye investment zao, lakini kuna kipindi tuliona Yanga walikuwa wanahangaika na investment zile zile ambazo tunakuwa tukiziona, gate collections zinakuwa ni zile zile, mdhamini mkuu ni yule yule, pesa zinazotoka Vodacom ni zile zile, lakini alichokuja kukiongeza Mo Dewji Ndio kitu ambacho kilisaidia kwa kiasi kikubwa Simba ijitofautishe na vilabu vingi hapa nchini. Ndani ya misimu minne, Edgar Kibwana, mataji 9 ambayo Simba imepata kupitia mafanikio makubwa ambayo yanatokana na investment ambayo imefanyika. Lakini kumbuka pia Simba Super Cup, Edgar, Simba Super Cup imepita.
Mimi ndo hapo nipo tofauti na nyinyi wote. Yaani mimi hamjanielewa pointi yangu ya msingi. Sio, umeelewa? Simba kama Simba wana vyanzo vyao vya mapato ambavyo tunaweza tukavikadiria.
Ndio, havitoshi.
Of course, regardless kwamba havitoshi. Tunaweza tukakadiria labda vyanzo vyao vyote vya mapato tuseme labda ni bilioni 4.
4 tuseme.
Inawezekana labda sikumuelewa huyu bwana mwekezaji kwa kauli yake. Ukisema umetumia bilioni 21 kwa miaka 4, ni wastani wa bilioni ngapi?
Kwa miaka 4.
5
5.
Bilioni 5 kwa msimu na point.
na point.
Maswali lazima yatakuja katika hali tu ya kawaida, lazima yatakuja kwenye mizania ipi? Kwa mizania ya kwamba mimi labda ningetegemea angesema pamoja na Simba kuwa na vyanzo vyake vya mapato, mimi nikatop up. Kwa maana Simba wana vyanzo vyao vya mapato ambavyo wanaviweka kwenye mzunguko wa maisha ya kila siku ya klabu, yeye akatop up kwa mahitaji ya klabu na namna ambavyo yeye na bodi ya wakurugenzi walivyokubaliana kuiendesha klabu. Lakini maswali yanakuja vipi? Yanakuja kusema kwamba nimetumia bilioni 21 za Simba plus uwekezaji wa bilioni 20, katumia bilioni 44. Ndio maana mimi swali langu la kwanza, justification ya hiyo bilioni 21 ni ipi? Swali la kwanza. La pili, Simba kama Simba inabana vyanzo vyao vya mapato vikoje katika kuhakikisha, katika kuhitaji pia msaada wa mtu mwingine kutopa fedha?
Yani pale labda ambacho pengine unachojaribu kuyani Edgar. Mo ameeleza kile yeye alichokitumia ndani ya Simba.
Sina shaka hilo.
Hajaeleza matumizi ya Simba.
Kama Simba.
Ukija kwenye matumizi ya Simba ya jumla yatajumuisha hadi hayo fedha za hizo za vyanzo vingine. Kaeleza fedha yake yeye aliyokuwa anaitoa kwa Simba. Sasa hiyo vyanzo vyao, hiyo sasa ndio nasema turudi kwenye mkutano wa matumizi. Yeye kaeleza fedha yake aliyotumia ndani ya Simba. Kwa sababu inakuja anatakiwa asajiliwe chama. Labda anataka milioni 700.
Bonus za mechi milioni 300.
Inatoka bonus za mechi milioni 500. Sasa ile ni fedha anatoa yeye, hajaitoa kama Simba Club. Sasa yeye kazungumza fedha aliyokuwa anatoa yeye, hajazungumza fedha iliyotumika kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo ukija kwenye fedha iliyotumika unaweza kukuta ametumia bilioni 30 miaka 4.
Kwa miaka 4.
Sasa hiyo bilioni ngapi ndio unaweza kukuta umechakata hiyo vyanzo vyao Simba sasa vya mapato na
What if alikuwa anatoa kama mkopo?
Basi angesema pale kwamba nimekopesha hapa hapa.
angesema sasa. Angesema. Yeye kasema nimetumia, hajasema nimekopesha.
Angesema nimekopesha. Ndio maana amesemaje? Ni kama baada ya kusema ametumia akatania kwamba nikisema na wadai bilioni 21 itakuwaje? Kwa hiyo hajakopesha.
Uzuri ni kwamba Simba si inafanyiwa auditing na kila mwaka wanatoa mapato na matumizi yao.
Hivyo wanatoaga.
Tukienda tukikusanya, haleluya, tukipiga mahesabu tu ya haraka haraka kwa mwaka, Edgar Kibwana, Simba inaingiza how much kwenye vyanzo vyake vya kawaida kwa haraka haraka tu?
Hii inafika.
Bilioni 3 sidhani kama zinaweza zikafika. Lakini ukienda kwenye bajeti za Simba kuna wakati nafika mpaka bilioni 8, bilioni 7.
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu sijaviainisha, lakini
Ni obvious. Kibwana, ni obvious. Kwa sababu mkataba mkubwa wa Simba ni ule mkataba wa kampuni yao ile ambaye ni mdhamini mkuu. Ndio mkataba mkubwa milioni 900 kama sikosei. The rest huku ukija ni milioni 200, 300, 200, 300, 200, 300. Of which hata ukijumlisha bado hufiki kwenye bilioni 3. Sasa kama ni bilioni 3, nenda na budget ya bilioni 3 kapambane kimataifa.
Una uhakika havifiki bilioni 3?
Edgar Kibwana. Kwa mahesabu ya haraka haraka.
Kwa sababu tunazungumzia timu ambayo ndani ya miaka hiyo 4 imecheza quarter final ya Champions League mara mbili.
Piga mahesabu ya safari moja.
Ina bonus ya hizo fedha.
Piga mahesabu ya safari moja pa kwenda Afrika Kusini.